Jina langu ni Deo Kaji Makomba. Karibu msikilizaji katika Kinaga Ubaga, na ndani ya Kinaga Ubaga leo hii ninaye msemaji wa serikali ya Tanzania Gerson Msigwa, tukizungumzia filamu hii na malengo yake mahususi. Karibu sana Msigwa katika Kinaga Ubaga ndani ya idhaa hii ya Kiswahili ya DW Bonn.
Asante sana
Naam, Msigwa, tumeona kwamba makala hii sasa inaandaliwa ama kurekodiwa ama kutengenezwa na watu kutoka nje ya Tanzania. Ina maana hakuna Watanzania wenye utaalamu ama ujuzi wa kufanya jambo kama hilo, Msigwa, ukiwa kama msemaji wa serikali, na mara baada ya kulifanya hilo jambo wakauza maudhui kuliko kuwapatia watu kutoka nje ambao kimsingi kwa namna moja ama nyingine wamekula pesa kwa ajili ya kufanya kazi hiyo.
ndugu yangu, hili jambo linafanyika kimkakati. Nikikuchukua wewe hapa Deo Kaji Makomba ukatengeneza hiyo makala, mtaishia kuangalia wewe na ndugu zako wa Mpitimbi.
Lakini unataka kuniambia kweli Msigwa, hakuna Watanzania wenye uwezo wa kuweza kutengeneza makala?
Swala si watu wenye uwezo. Swala tunataka baada ya kutengeneza tupate matokeo gani kwenye hiyo makala. Hawa wanaotengeneza hii makala wanakwenda kuizindua Marekani.
Kwani wakitengeneza Watanzania na hawa Watanzania serikali ikachukua jukumu la kuweza kuipeleka sasa kule, lengo na madhumuni ili kuweza kutoa ajira kwa Watanzania, kwani hakuna Watanzania wanaweza kufanya makala za video na vitu kama hivyo.
Hawa Makala Deo Kaji, makala za kutengeneza Tanzania ziko nyingi sana. Mimi mwenyewe Msigwa nimetengeneza zaidi ya makala 20 za kutangaza utalii wa Tanzania. Tumepata matokeo gani?
Kwa hiyo ndio kusema kwamba wakati ukifanya wewe haukuweza kufanikiwa.
Kwa hivyo tunachokifanya, kwa sababu swala si kutengeneza tu makala. Swala ni kwamba ukishatengeneza makala unaipeleka wapi? Lakini pili, ukishatengeneza hiyo makala watakaokwenda kuitazama wanaweka trust kiasi gani? Ndio maana nimekwambia haya mambo yanafanyika kimkakati.
Ndio kusema Watanzania wa Afrika hawaaminiki katika kazi zao wanazozifanya, Msigwa.
Unapopeleka Makoba, subiri nikupe majibu ili uelewe. Nimekwambia jambo hili linafanyika kimkakati. Unapomchukua mtu yule aliyekuja kufanya hiki kipindi, cha kwanza unanufaika na fursa alizonazo za kupeleka ujumbe ambao unautengeneza kwenye hiyo makala. Mtandao wa hawa jamaa wa Royal Tour hauwezi kuwa sawa na mtandao wa Msigwa, hauwezi kuwa sawa na mtandao wa mtengeneza makala wa Tanzania. Hawa watakwenda Marekani, watakwenda Ulaya, watakwenda China, watakwenda Brazil kule chini, watakwenda kila mahali kwenye mitandao yao. Subiri nikupe majibu, usio na haraka. Lakini la pili, tunakwenda kutumia watu ambao tayari wametengeneza mtandao wa watu wanaofuatilia habari zinazohusu ajenda unayotaka kuifanya. Sisi tunatengeneza, tunao uwezo wa kutengeneza, tunatengeneza, tutaishia kutangazia na Mpitimbi, Rorya, Mbeya vijijini, wapi wapi.
Sasa kwa nini Msigwa msifikie hatua sasa Watanzania kutengeneza na hatimaye kuweza kuvuka hata mipaka?
Sisi tunataka, nisikilize kwanza. Nisikilize, tunataka sisi tutengeneze kipindi ambacho kikienda huko duniani kitatupa thamani tunayoitaka. Hiyo moja. Lakini pili, unapotaka kufanya jambo kubwa kama hilo, hakuna cha bure.
Na pengine sasa ni gharama kiasi gani mara baada ya kukamilika kwa makala hii uliyosema anayoifanya Rais Samia Suluhu Hassan ukiwa kama msemaji wa serikali ya Tanzania?
Lazima utagharimia. Wakati wa kuzinduliwa hii makala mtajulishwa. Hizi ni taarifa bado, makala hii ndio kwanza wamerekodi. Baada ya kurekodi watakwenda kwenye uzalishaji wa kipindi chenyewe, watatuambia ni lini watairusha. Wakati huo ukifika wa kupewa taarifa juu ya tumefanyeje, tumegharimia nini, mtajulishwa.
Lakini Msigwa, wewe umekuwepo katika tasnia ya habari, na kabla hujafanya makala na kabla hujafanya chochote unaandika andiko pembeni litakalo kuongoza kwamba makala hii itakapokamilika nitatumia gharama kiasi fulani. Ndio kusema kwamba mpaka hivi sasa serikali ya Tanzania haijajua ni gharama kiasi gani inayokwenda kutumika katika utengenezaji wa makala hii.
Haiwezi kufanya kitu kienyeji hivyo unavyosema.
Sasa ni kiasi gani gharama?
Utajulishwa kila kitu Deo, kila kitu kinakwenda kwa hatua. Kwa sasa hivi tumerekodi, kazi nzima itakavyokamilika mtaambiwa kwamba kazi hii imekwenda hivi, na wala hilo sio jambo sana. Watanzania wanachotaka waone wawekezaji wamekuja hapa.
Lakini vile vile kujua hata gharama, kwa sababu wao mwisho wa siku ndio walipa kodi, Msigwa.
Kila kitu kitajulishwa, hakuna kificho, hakuna dhamira ya kutengeneza kula pesa kwenye eneo hilo. Dhamira hapa ni kutangaza nchi, na nyinyi vyombo vya habari msipende kuhamisha ajenda.
Na je,
Ile ni makala ambayo inakwenda kwenye kipindi hicho cha Royal Tour cha hao waandaji wa hicho kipindi. Kwa hivyo makala hii Mheshimiwa Rais ameamua aifanye yeye mwenyewe kwa sababu anataka sasa kuitangaza Tanzania kama mwenyewe anavyosema, kuifungua nchi, kutangaza mazuri ya Tanzania, fursa za uwekezaji, utalii, biashara, lakini pia kuionesha dunia hali halisi ya Tanzania. Unafahamu kumekuwa na wakati mwingine watu wanataka kuisema nchi hii visivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anataka sasa yeye mwenyewe aongoze hizo juhudi, na ndio alichokifanya za kuhakikisha duniani watu wanajua Tanzania ni Tanzania ya namna gani, ina fursa zipi za uwekezaji, ina vivutio vipi vya utalii, na hatimaye waje wawekeze.
Rais ameamua kuingia mwenyewe kindakindaki, na pengine kwa nini hivi sasa kuwepo na nguvu kubwa kiasi hicho, ikiwa ni Pamoja na makala hii uliyozungumza inarekodiwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ukiwa kama msemaji wa serikali.
Juhudi za kuitangaza Tanzania zimeanza siku nyingi, lakini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan baada ya kuingia madarakani ameona aje. Unajua kila kiongozi anapokuja anakuja na mbinu zake za uongozi na mambo ambayo angependa yeye ayape kipaumbele. Moja ya maeneo ambayo ameona ni fursa kubwa kwa Watanzania ni eneo hili la kuhakikisha nchi yetu inapata uwekezaji mkubwa zaidi ya huu tulionao. Kwa hivyo anapokwenda kufanya hivi, anakwenda kuambia watu duniani kuwa Tanzania kuna madini, Tanzania kuna ardhi ya kutosha ya kilimo, Tanzania kuna vivutio vingi vya utalii ambavyo mnaweza kuja. Unafahamu nchi yetu tunataka kufikia idadi ya watalii milioni 5 ifikapo mwaka 2025. Sasa huwezi kufikia watalii milioni 5 kama umekaa kimya tu duniani huko watu hawafahamu, kwa sababu wana maeneo mengi ya kwenda duniani.
Na Msigwa, ni kweli unavyozungumza, si mara ya kwanza kwa Tanzania kuwa na mikakati ya kujitangaza katika sura ya dunia ili kuweza kuvutia watalii na wawekezaji katika sekta mbalimbali, na tumeshuhudia Wizara ya Maliasili wakiwatumia wanamichezo kufanya hivyo katika siku za nyuma, na sasa Mheshimiwa Rais kama ulivyosema, na tunashuhudia ndio kusema mikakati ya mwanzo imegonga mwamba hadi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kulivalia njuga swala hili.
Haijagonga mwamba. Haijagonga mwamba, ni juhudi zimeongezwa. Ni sawa na mtu aliyekuwa analima shamba lake eka 5 akaja akafanya uamuzi wa kulima eka 30. Haina maana kwamba alipokuwa analima eka 5 kwamba juhudi za kulima zimegonga mwamba. Hapana, alichokifanya Mheshimiwa Rais ni kuongeza kwenye juhudi ambazo tayari zilikuwa zinafanyika. Tuende kimataifa zaidi, tupate watu wengi, tuhakikishe nchi yetu sasa kama ilivyo nchi nyingine inapata, wanasema fair share. Yani fursa zilizopo zi reflect, ziakisi idadi ya watu ambao watajitokeza kuja kuwekeza, kuja kutalii na kufanya biashara na Watanzania. Watanzania wapate kipato, kwa sababu mwisho wa siku Mheshimiwa Rais anataka kujenga uchumi wa nchi.
Lakini lengo ni zuri kama unavyozungumza, lakini kwa nini rais, kiongozi mkubwa, ana majukumu mengi, hakukuwa na watu wengine kutoka katika wizara pengine ya mali asili kulifanya hili na kumpunguzia mzigo rais kuendelea na majukumu mengine ya kitaifa?
Katika majukumu mengi alionayo Mheshimiwa Rais ni pamoja na hili, kuwaleta wawekezaji waje wawekeze nchini na watalii ni moja ya majukumu ya rais. Nikienda kufanya hiyo kazi mimi msemaji mkuu wa serikali, na akienda kufanya kazi hiyo Mheshimiwa Rais ni tofauti, ni moja ya majukumu ya rais.
Lakini Msigwa, tumeona hata nchi zingine duniani huko zimekuwa zikifanya mipango kama hii kuweza kutangaza. Hata tunaona Rwanda imeanza mikakati kwa muda mrefu na wamepitia katika swala la michezo, na sasa tunaona wamekuwa wakitumia wachezaji nyota, na hata ukiangalia Rwanda sasa yafahamika vile. Pengine Tanzania haikufikiria kutumia watu maarufu katika michezo na vitu kama hivyo.
Njia ziko nyingi, inategemea unaanza na ipi. Unaweza ukatumia watu maarufu, unaweza ukatumia vipindi maarufu, unaweza ukatumia ziara za viongozi maarufu. Lakini dhamira ya mheshimiwa muhimu hapa ni dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuitangaza vizuri nchi yetu, kuondoa upotoshaji unaofanywa dhidi ya Tanzania. Wageni hao wanapokuja wanaona hali halisi, na wao wanakwenda kuwa mabalozi huko, kwenda kusema Tanzania ambayo kuna mtu fulani aliwahi kusema hivi, kumbe ukweli upo hivi.
Filamu hii itakapokamilika sasa, kuna mipango na makubaliano gani kuhakikisha inaofikia ulimwengu mzima kama ndio malengo ya serikali ya Tanzania, Msigwa?
Unataka mipango ya namna gani? Lengo ndio hilo, inatengenezwa ili ifike dunia nzima. Unataka nijibu nini kingine?
Asante sana Gerson Msigwa kuweza kushiriki nasi katika Kinagaubaga ndani ya idhaa hii ya Kiswahili ya DW Bonn.
Asante.